CEO wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, namzungumzia Imani Kajula, yeye ameomba kuondoka klabuni hapo, na zipo taarifa ambazo zinazungumzia kwamba yeye alitaka kuondoka toka mwezi wa 4, lakini aliamua kubaki kwa sababu kulikuwa kuna vitu vingi hapa ambavyo vilikuwa inaendelea, kwa sababu ligi ilikuwa inaendelea, ilikuwa inaelekea tamati. Kwa hiyo Imani Kajula toka mwezi wa 4 aliomba kuondoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini akaambiwa mpaka mwezi wa 8. Aliandika barua kwa Wekundu wa Msimbazi Simba kwamba anataka kung'atuka katika nyadhifa hiyo. Kwa hiyo ameambiwa asubiri kwa sababu kuna sajili ambazo zinaendelea, na bila shaka utakuwa umeshuhudia kuna sajili ambazo zinaendelea, lakini mbeleni pia kuna Simba Day, lakini pia kuna uzinduzi wa jezi mpya, lakini pia na Simba Bando ambayo Simba wameanza na Vodacom na baadaye Tigo atakuja. Kwa hiyo Imani Kajula ameambiwa asubiri kwanza, lakini mwishoni mwezi wa 8 ataondoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Imani Kajula. Kwa hiyo yeye ameshaomba kuondoka toka mwezi wa 4, lakini ameambiwa asubiri mpaka mwezi wa 8 mwishoni, wakati hiyo Simba wakiwa wanaendelea kuchakata kuweza kumpata CEO mpya. Na zipo taarifa ambazo zinazungumzia huenda Barbara Gonzalez akarejeshwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo zipo taarifa ambazo zinasema tayari wameshaelewana na Mo Dewji. Bado ni tetesi, lakini hizo ni tetesi tu ambazo zinazungumza kuhusiana na kurejea kwake Barbara Gonzalez katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kumbuka huyu alikuwa CEO wa Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini ziko tetesi ambazo zinazungumzia huenda Barbara Gonzalez akarejea katika Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo bado tunasubiria ili tuweze kujua je ni Barbara Gonzalez, lakini pia ziko taarifa nyingine pia ambazo zinazungumzia huenda akarejeshwa aliyekuwaga CEO wa Wekundu wa Msimbazi Simba, namzungumzia Senzo Mazingisa. Yeye alishawahi kuwa mtendaji wa Simba Sport Club, namzungumzia CEO kuanzia ule mwaka 2019 alishawahi kuwa CEO. Kwa hiyo huenda Simba tena wakamrejesha. Na kumbuka huyu Senzo Mazingisa yeye alifanya kazi, alikuwa kama meneja mwendeshaji wa Platinum Stars. Hii ni timu ya Afrika Kusini aliyokuwa nayo tangu mwaka 2013, lakini pia kabla ya hapo alikuwa na Orlando Pirates. Kwa hiyo alishawahi kuwa CEO wa Wekundu wa Msimbazi Simba kuanzia mwaka 2019. Kwa hiyo Senzo Mazingisa huenda akarejeshwa, lakini pia ziko tetesi ambazo zinazungumzia huenda Simba Sport Club ikaleta CEO mpya kutoka nchini Rwanda, ambapo viko vyanzo vya kuaminika vinasema kwamba huenda anaitwa Uwayezu Francois Regis, raia wa Rwanda, huenda akawa CEO mpya wa klabu ya Simba akija kuchukua nafasi ya Imani Kajula anayejiandaa kumaliza mkataba mwezi ujao, mwishoni tu mwezi ujao hapa atamaliza Imani Kajula. Kajula ambaye yeye alikuwa ni mzoefu katika uongozi wa mpira akiwemo kwenye kamati ya maandalizi ya michuano ya Afrika ya vijana chini ya umri wa miaka 17 ambayo haya yalifanyika nchini mwaka 2019, ambapo Imani Kajula yeye alijiunga na Simba kuziba pengo la Barbara Gonzalez aliyejiondoa Januari mwaka 2022. Nazungumzia Disemba mwaka 2022. Kwa hiyo ndo ambapo Barbara Gonzalez aliondoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ndipo Imani Kajula akaja kuchukua nafasi hiyo mpaka hivi sasa ambapo mwezi wa 8 anakwenda kung'atuka. Kwa hiyo zipo taarifa ambazo zinasema kwamba Francois kutoka nchini Rwanda huenda akawa afisa mpya mtendaji mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na inavyosemekana imefikia hatua nzuri, kilichobaki tu ni kufikia mwafaka wa kumalizana naye ili aweze kuiongoza Simba. Francois kwa sasa yeye ni makamu mwenyekiti wa APR ya Rwanda na amewahi pia kuwa katibu mkuu wa chama cha soka Rwanda, nazungumzia FERWAFA, moja kati ya chama kizuri kabisa kutokea huko nchini Rwanda. Kwa hiyo huenda Simba ikamrejesha Barbara Gonzalez au Francois Regis, raia wa Rwanda, kuwa ofisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo ambaye kwa sasa ni makamu mwenyekiti wa APR ya Rwanda.
Ni hayo tu kuhusiana na michezo kuhusiana na Imani Kajula ambaye yeye anang'atuka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na huenda Barbara Gonzalez akarejeshwa katika klabu hiyo au Francos Regis raia wa Rwanda huenda akarejeshwa, au aliyekuwa CEO wa Simba Senzo Mazingiza huenda naye akarejeshwa. Zipo tetesi ambazo zinazungumzia kuhusiana na hiyo issue. Ni hayo tu kuhusiana na kimichezo. Asante sana, endelea kusubscribe, bonyeza hapo kwenye maandishi meusi neno subscribe kisha weka alama ya kengele. Asante sana.